Hashim Ibwe under 17.
Naam. Nashukuru Mungu kwa kweli kwa hicho kimo na hilo umbo naendelea kudumu.
Sasa hivi umeongezewa jina hicho, wanasema semaji la Dubai.
Hiyo ni kweli, semaji la Dubai Zerin. Na maeneo yote Deira, Al Sabka Building Office nini nini. Sasa hivi nikifika Dubai ni kama niko nyumbani kwangu kule Kijitonyama, nakuwa nachora ramani kwamba hapa natakiwa nipite hapa nibukie mapambano, nipite hapa nitoke kituo cha polisi Mabatini, au nipite hapa nitoke kwa Mama Salma Kikwete. Kwa hiyo kwenye harakati hizo za maisha za hapa na pale, masuala ya kazi, tumerudi salama, ndio jambo la kumshukuru Mungu.
Na wasemaji hawajafika pale.
Sasa hayo matatizo yao.
Sio shida zako.
Hayo matatizo yao. Kwa sababu nikitoa panga hapa wakawii.
Ndugu yako Ahmed Ally,
Chana naye.
Hashim Alika
Tuongee Azam sasa.
kinawaka pale Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam Derby. Azam inakwenda kutoboa kwa Yanga hii ambayo inaonekana mpaka hivi sasa kwenye mechi 8 haijaruhusu angalau wala ubao moja.
Nilikuwa nalitegemea hilo swali. Nilikuwa nalitegemea. Ukweli usemwe kwamba wako kwenye fomu nzuri, wamecheza vizuri kwenye mechi zao kadha kadha ambazo zimepita, na kwa kadiri ambavyo wanazidi kusogea wanaendelea kupata momentum ambayo walikuwa nayo msimu uliopita. Kwa hiyo lazima uwe na tahadhari sana ukienda kucheza nao. Lakini Watanzania, mashabiki wa Azam FC ni mashuhuda wa mechi ya Yanga na Azam Football Club kwenye ligi kuu. Huwa inakuwa mechi ya aina gani? Sisi tumejipanga vizuri, timu yetu iko thabiti sana. Tutakwenda na miguu yote miwili kuhakikisha kwamba ili jambo tunalimaliza kikubwa. Na uhakika mpaka sasa hivi watu wameona mechi kali ile ya Singida Black Stars na wao ile bonge la mechi, na nimpongeze kakaangu Mwigulu, ana bonge la timu, lakini timu yake nayo ni timu kweli mpaka ikutane na Azam FC. Wale Singida kuna sehemu bado hawajapitishwa kwenye tanuri, wakakutana na lambalamba ya moto. Unaijua ice cream ya moto, watalamba kitu cha moto, watachagua wakiwape flu au kiwalainishe koo. Hayo mambo mawili. Kwa hiyo Singida Black Stars wana timu nzuri na walionyesha mechi nzuri sana dhidi ya Yanga. So far inatajwa kama mechi nzuri na kudos kweli. Timu zote mbili zilicheza vizuri, lakini mechi ya msimu na waahidi wa Tanzania ni Yanga na Azam Football Club, hiyo mechi inayokuja.
Hii ya Novemba 2.
Hii mechi ya Novemba 2 ndio mechi ya msimu kwa msimu huu kama ilivyokuwa kwenye misimu yote iliyopita. Wao wana heshima, wana discipline na wana form, wana momentum nzuri. Exactly kwetu sisi. Unajua wachambuzi wamegoma kusema na baadhi wanasema japo kwa kujificha, kwa sababu nafikiri wanajaribu kulinda namna yao ambayo pengine wana ukaribu na hizi klabu zingine. Ukweli tu umegoma kuja nje kwa namna hiyo, lakini sisi binafsi tunajua kwamba timu yetu ni nzuri na hata wao na uhakika wanakiri sasa kimoyomoyo huko wakienda kuchekea chooni na wao. Wao sio wanaenda kuchekea chooni, wanaenda kusemea chooni. Wanasema sisi tunachekea chooni. Kuna watu wanachekea chooni Azam FC. Wao wanaenda kusemea chooni kwamba mabwana tunasema, lakini ile Azam FC ile hatari.
Kiboko.
Pale hatari. Wao wanasema. Kwa hiyo probably wachezaji wengi ambao hawajawaona watakwenda kuwaona kwenye hiyo mechi. Tuna wachezaji wetu muhimu wengi ambao hawako hapo. Tunawasanua kabisa watu wasije wakasema hatukuzungumza. Mashabiki watawaona, probably watamuona Yaya zaidi akiwa amerejea, Sospeter Bajana akiwa amerejea, na kikosi chetu kile ambacho wamezoea kukiona kikicheza, inshallah tutakuwa na wakati mzuri.
Kwa alama ambazo iko nayo Azam FC mpaka hivi sasa, unadhani baada ya kumaliza nafasi ya pili na kutinga kwenye ligi ya mabingwa kwa msimu uliopita, unaiona Azam FC kwa msimu huu ikienda walau nafasi ya pili na hata kuwa mabingwa?
Inawezekana bado, kwa sababu ndio kwanza timu zinacheza mechi, zimecheza mechi 10, sio? Zingine zina mechi 8 8, wengine wana mechi 9, sio? Bado kuna mechi zaidi ya 4 kwenye kukamilisha mzunguko wa kwanza, kuna mechi zaidi ya 4, nafikiri mechi 5. Alafu baada ya hapo kuna mzunguko mwingine ambao kama ambavyo mtu ameanza vizuri kwenye raundi ya kwanza ndivyo ambavyo anaweza akawa na wakati mgumu kwenye raundi ya pili. Focus yetu sisi ni kuiweka timu kwenye ramani nzuri ya kuzungumzwa kama timu kubwa Tanzania, ithibiti jina lake. Msimu uliopita tulicheza kwa wakati mzuri sana. Tulifunga magoli mengi sana. Tuliconcede kiasi kidogo cha magoli tukiwa timu ya tatu kwa kutokuruhusu magoli mengi baada ya Yanga na Coastal Union.
Kwa hiyo msimu huu target iko pale pale. Wenzetu wao wamejipata, angalau wamecheza na hawajapoteza mechi yoyote wala hawaja concede goli lolote. Sio kitu kibaya kwenye mpira, ni kitu ambacho kinatokea. Sisi hapa tunauendea huo mchezo kwa caution kubwa sana, kwa sababu tunajua ni miongoni mwa progress yetu kuendea nyakati nzuri ambazo tumedhamiria kuziattain msimu huu. Ili uwe bora ni lazima upate matokeo mazuri ya ushindi, na ili uwe bora zaidi ni lazima uzifunge timu kubwa ambazo ni saizi yako. Kwa hiyo sisi tunajua kuna huu mfupa tutautafuna wa Novemba 2, alafu kuna mfupa ule wa Singida Black Stars kule kwa Dr. Mwigulu na wenyewe tutautafuna. Ule mfupa wa sikio mlaini.
Kwa misimu miwili hivi sasa, Yanga na Azam wanapokutana wanaonekana kuwa na mchezo mgumu sana. Sababu ni nini nyuma yake?
Sababu wao wanaamini wanacheza vizuri ila sisi tunakamia.
Yaani Yanga wanacheza vizuri?
Wao wanaamini wao sasa wanaamini kwamba wanacheza vizuri ila sisi Azam huwa tunakamia. Mkamio unaendelea Novemba 2. Yaani tutacheza mchezo wetu ambao wao wanauita kukamia. Tutaendelea kuwa kwenye momentum nzuri, tutapambana kwa nafasi yetu kuhakikisha tuna showcase kitu ambacho sisi tumepewa, na tutaacha nyakati iamue kwamba huu ni mchezo wa aina gani na nani ashinde huo mchezo wenyewe. Wanakuja kwenye uwanja ambao sisi of course ni uwanja wetu wa nyumbani na ni uwanja miongoni mwa viwanja ambavyo huwa tunakuwa comfortable kucheza. Tuna imani pia mashabiki wetu watajitokeza mapema kuja kutu support. Ukubwa wa mchezo wetu nafikiri unaamuliwa kwa daraja ya hizi timu mbili. Kwanza ni timu kubwa mbili Tanzania. Unazungumza bingwa wa msimu uliopita na mshindi wa pili wa ligi msimu uliopita. Unazungumza timu ambazo zote zinatoka Dar es Salaam na unazungumza timu ambazo zina daraja la wachezaji wa juu, kila mtu kwa nafasi yake. Ukiniuliza mimi nitakwambia wachezaji wa Azam FC ni klasi kubwa ya VVIP. Umenielewa sijui? Ndio aina ya wachezaji ambao wako hapo. Walimu wote wako experienced. Ni timu ambazo kila mmoja kwa nafasi yake akipata nafasi ya kucheza mpira wa kucheza anacheza, akipata muda wa kuachia kushambulia kwa nguvu na shambulia. Kila mtu ana kasi, kila mtu ana kila kitu, kila mtu ana mchezaji mmoja mmoja bora na team collectively iko sawa. Kwa hiyo ukiwa na hiki kitu overall kwenye team, hakuna kitu ambacho utategemea tofauti ya mchezo mzuri. Exactly vile ambavyo walifanya Singida. Wakati tunakuja kuanza ligi, hakuna ambaye alikuwa akizungumza Singida. Lakini Singida Black Stars wamethibiti kwamba wao wana wachezaji wazuri, wana endurance nzuri, wana speed nzuri na wanaweza kudeliver wonderful performance. Ndio kitu ambacho kwa hiyo sasa kuna watu wameamka kwamba hawa Singida kumbe wako serious hawa. Umenielewa sijui? Ndio hiki ambacho watu hawataki kusema kuhusu Azam FC. Wachezaji wazuri tunao, mwalimu mzuri tunaye na technical bench yake kwa ujumla, na tuna kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo nafikiri ni miongoni mwa fakti za maana ambazo zina deliver mechi nzuri sana baina yetu.
Wakati unazungumza kwamba uwanja wa Azam Complex pale Chamazi ni uwanja wa kujidaidai kwa Azam FC, Ally Kamwe pia na yeye anazungumza kwamba pale ni nyumbani pia kwa Yanga.
Wao uwanja wao sasa ule. Uwanja unaitwaje?
Azam Complex.
Wa nani?
Azam FC.
Sasa yeye yuko nyumbani kwake pale. Waambie watafute kwanza uwanja ndo aanze kupiga hayo makelele.
Maana
Hiyo comment ni ya kiwaki. Ametoa comment ya kiwaki.
yani wanatambia sio nyumbani
Wametoa comment ya kiwaki. Uwanja ni wa kwetu sisi. Sisi ndio tuko comfortable kuzungumza kuhusu uwanja wetu. Sisi ndio ambao tunazungumza kuhusu comfortability kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo hakuna namna yoyote wala hakuna tija yoyote. Huu ni uwanja wetu sisi na sisi ndo tunapatumia pale na sisi tutacheza mechi yetu pale. Wao ndo wametaka, tutachimba.
na mtu atapigika.
Potelea mbali.
Alama 3 kwa Azam FC.
Inawezekana kwa sababu hakuna ambaye anacheza ligi kufungwa wala hakuna ambaye anacheza ligi kushinda tu mfululizo. Kila mtu ana expectation za kujitutumua, change karata zake vizuri, awe na wakati mzuri. Kwa hiyo ndio ambacho sisi tumekipanga na inshallah kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tutakuwa na wakati bora na akijalia tutashinda hiyo mechi.
Ile Zanzibari pale uliendea na Msuli na Alikasusu. Hii tunaenda na nini?
Simona nimeanza hapa, nimekula zangu kitu hapa. Hapo nyinyi bwana, nyinyi mnachanganya. Mimi msuli ni utaratibu wangu wa kawaida wa maisha. Mimi nikishafika nyumbani mimi mwinyi nafungia hapa. Ile fundo la hapa tumboni ile namna hii. Nakuwa nimemaliza, si umekiona? Kipo. Kwa hiyo hapa pap nafuta simu namna hii au akija bwana mdogo Isha ni pale na baba, baba, umeelewa? Kwa mimi msuli ni utaratibu wa kawaida. Kwa hiyo nitakapoibuka uwanjani ni utaratibu wa kawaida kwamba mimi ni utaratibu wangu wa kawaida kwenda nyumbani namna hii au uwanjani.
Sopo hadi 2026.
Mchezaji mzuri, mchezaji wa maana huyo, bingwa wa kungamua kapu liko wapi? Anajua hivyo. Nafikiri ni changamoto tu ya kawaida ambayo ameipata ya injury ambayo ilimweka nje baada ya muda, lakini Atarejea na akisharejea ataendelea kuitumikia klabu yake ya Azam FC, na ni official kwamba tumemwongezea mkataba kuendelea kusalia klabuni kwa sababu pia injury yake alipata akiwa anaitumikia team, na bado tunamuona ni mtu ambaye ana energy, ana talent ya hali ya juu, bado ni tishio kwa watu. Yani hachezi nje, hachezi yuko nje, watu wanaulizia Sopu yuko wapi? Wasije wakamleta kama surprise. Sopu yuko wapi? Yupo. Sopu yuko wapi? Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana talanta kubwa kiasi gani na ni tija kubwa kwa taifa.
Wanasemaga kwamba Feisal ndio kama anawaponza Azam FC hivi, yani akifunga goli kwa namna ambavyo anashangilia kama vile ndio anawapa hasira.
Mawazo ya kawaida sana. Unajua huwezi kuwakataza watu kuzungumza, eh? Hayo ni mawazo ya kawaida sana kwenye kufikiria. Feisal hachezi mwenyewe uwanjani. Feisal ana kocha, technical bench na watu wanafika 15. Sio? Feisal anacheza ndani uwanjani na wenzie 10. Bado Feisal anaweza kawa na watu watano nje ambao wanasubiria kama mwalimu atataka kufanya mabadiliko au kuboresha mchezo, watakuwa wanaingia hapo. Why Feisal atuponze? Kwa nini Feisal atuponze? Hajamuibia mtu, hajamtusi mtu, wala hajafanya jambo lolote baya. Kwa nini Feisal amponze mtu? Ni mtu tu anajichezea mpira wake, ana showcase kipaji alichokuwa nacho, na pale anakopata nafasi ana deliver. Kwa hiyo ni maneno ya watu. Saa nyingine wanajaribu kufanya tu psychological torture hao ambao wanazungumza hivyo kwa Feisal, lakini bahati nzuri yuko chini ya idara ya habari na mawasiliano ambayo imesoma Cuba. Feisal tunamlingania sana.
Amiumbishi.
Yaani Feisal ukimsema nafikiri unammotivate, ukimsifia unammotivate, ukimsema vibaya unammotivate zaidi. Kwa hiyo sisi wala hatujali. Wao wakitaka kuzungumza hivyo wazungumze, lakini kuhusu Feisal kwamba ndo anaiponza timu, otherwise anatufanyia wonders sana. Nafikiri msimu uliopita magoli 19 na assist za kutosha, na msimu huu tayari ana assist 4, tayari amefunga goli moja. How can you argue with numbers? Yeah? Feisal amesha deliver kwa wakati wake, kwa hiyo hawezi kuiponza timu. Kama anaiponza timu kwa namna hiyo kweli anaiponza. Lakini kama hivyo anavyofanya ni kuisaidia timu, hana anachokifanya zaidi ya kuisaidia timu yake.
Hebu tutampikia yale majina kwa ufasaha, maana wachezaji wa Azam FC ni kama wana majina ya Kibrazil, ya Argentina, kina Blanco.
Mexico.
Nani?
Mexico. Kwanza ile sio Mexico. Ni Mexico. Mexico au Mexico.
Mexico.
Chagua utakavyotaka kutamka baina ya hayo mawili, Mexico au Mexico. Chagua hayo mawili.
Mexico. Na kesho ndo wataenda kujua.
Pale anatoka Eva Meza, anatoka Franklin Burgos Navarro, mwenyewe anatamka Nafaro, Nafaro. V zikiwa mbili anazifanya kuwa F inakuwa Nafaro. Alafu Juna Bull Striker Junior Ibwe El Diablo Blanco, assist 2 goli 1, mechi yake ya mwisho kucheza akiwa na Azam FC.
Karogwa.
Chini kuna mtu ana roho mbaya katili, anajua mpira na Kihispaniola, anaitwa Yeison Fuentes Ibwe Mendoza Bahresa. Utaki?
Nataka.
Utaki?
Nataka.
Nimeacha mwingine hapo?
Tasimu.
Adolf Emerald Gold Platinum Silver Kiba Mtasingwa. Ana baya yule. Anakata umeme, anakata maji nyumba unayokaa. Maisha yako magumu sana wakati huo.
Tawaka.
Alafu Gladiator Sospeter Bajana, Yahya Pilo Zaid, Idi Selemani Ibwe Nado.
Simalize huko.
Niache kwanza nimalizie. Niache, umetaka mwenyewe. Nasor Zaka Zakazi Popati Saadun. Bado mmoja. Bado Jibril Zaka Zakazi Nasoro Idrisa Faza Sila.
Jibril.
Alafu sasa nakuibia siri. Shekna Mamadu Azam Complex El Diablo Diakite kesho wanacheza na Baharini. Wanapatikana nini? Baharini. Baharini overall.
Samaki.
Yupo.
Mamadu.
Yupo.
Mamadu.
Kesho.
Semaji Mamadu.
Kesho.
Anaanza.
Swala la kwanza la mwalimu, lakini ninachojua Umwi yupo.
Yupo.
Yupo. Tunamwomba Mungu awe na wakati mzuri inshallah. Mechi anatangaza Baraka eh?
Sijajua.
Ambieni anywe maji mengi apumzishe sauti. Anywe maji mengi apumzike sauti. Bwana yule anaitwa Kani Mbaruka. Kani wewe timu gani? Kani wewe timu gani?
Ha?
Yanga. Zungumza kuhusu Azam FC kesho.
Mtihani mzito sana kaka. Ugali wangu.
Ugali wako?
Ugali wangu. Kanifanyia kusudi huyu.
Hauzungumzii chochote?
Hapana kwa kweli.
Hapo nimetoa panga. Yaani hizi nimekuwa na nyundo juu ya nyanya.
Nakuweka mtego.
Ugali wangu.
Yaani Mbaruka hawezi kuongea. Yeye anashangiliaga tu. Hawezi kuongea, hana muda. Yeye anajuaga na mapenzi na timu yake, lakini anajua Azam FC timu gani. Hawezi kutia ng'ongo hapa.
Mimi nikushukuru.
Mimi nakushukuru sana Latifa, na nimekuona tangu ninakuja hapo ulipokaa umetosha. Una kitu Latifa, utafika mbali.
Sawa.
Latifa utafika mbali eh?
Amina. Mwanamichezo huyo ni Hashim Ibwe, under 17, afisa habari, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Azam FC. Ametamba hapo kuelekea mchezo wa Dar es Salaam Derby ambao wanakwenda kucheza dhidi ya Yanga kwenye uwanja ule wa Azam Complex pale Chamazi. Sina la ziada, langu jina ni Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Wilvin Trend.